Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ni mdau wa haki jinai kama ambavyo wadau wengine wa mahakama, polisi, sawa, tunashirikiana nao wote katika kuhakikisha kwamba mwananchi anatendewa haki kwa mujibu wa sheria za nchi.
Mm.
Sasa sisi kama taasisi kwa kupitia maadhimisho ya wiki ya sheria, lakini pia na kampeni ya msaada wa kisheria Mama Samia ambayo maonyesho yake yanafanyika katika viwanja vile vya shule ya msingi Kashaulili, sisi tumeshiriki katika maonyesho hayo, na lengo la ushiriki wa taasisi yetu katika maonyesho hayo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuongeza awareness kwa wananchi kuhusiana na dhana ya rushwa jinsi ilivyo na kwa namna ambavyo wananchi wanapaswa kutambua haki zao katika kuipata haki, lakini pia na kutoa msaada au ushauri wa masuala mbalimbali yanayohusiana na masuala ya sheria, lakini na katika kuifikia haki au kuipata haki. Kama ambavyo mnafahamu, sisi ni chombo cha law enforcement agency.
Mm.
Kwa hiyo tuko pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kuelimishwa kama tunavyofahamu, na tumekuwa mara nyingi tukiongea kwa kupitia mawimbi ya Radio Mpanda FM.
Mm.
Moja ya chanzo kikubwa ambacho kinapelekea kushamiri kwa vitendo vya rushwa ni ukosefu wa elimu.
Mm.
Kwa hiyo tunaamini tukitoa elimu kwa kupitia maonyesho haya, maana yake wananchi watatambua nini wanapaswa kufanya katika kuifikia au kuipata haki yao ya msingi wanayoitafuta.
Sasa tutaka tuanze kufahamu kidogo, tuchimbe kiundani ni haki gani zile za kisheria ambazo zinazingatiwa katika uchunguzi wa rushwa?
Asante kwa swali lako zuri. Naomba nielezee dhana ya rushwa kwanza jinsi ilivyo ili mwananchi aelewe.
Mm. Naam.
Tunapoongelea habari ya rushwa, ni kosa kwa mujibu wa sheria za nchi. Na sisi tunasimamia sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa kama ambavyo inatuelekeza sheria namba 11 ya mwaka 2007.
Mm.
Kwa hiyo rushwa ni kosa la jinai, si ndio?
Mhm.
Lakini pia rushwa ni kosa la kimaadili, rushwa ni kosa la kiimani. Hivyo basi, kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, mtu yeyote anayeomba, anayepokea, mtu yeyote anayetumia mamlaka vibaya, mtu yeyote anayejipatia manufaa, anayefuja mali za umma, atawajibishwa kwa mujibu wa hiyo sheria. Sawa? Sasa huyu mwananchi inawezekana asipoitambua dhana ya rushwa, maana yake anaweza akafanya akijua kwa utetezi wa kwamba kutokujua ile sheria, akajitetea kwamba mimi sijatenda kosa la rushwa. Sasa kwa muktadha huo, mwananchi tunaamini kabisa tukimtengenezea uwezo, tukimtengenezea maarifa, tukamtengenezea elimu, tukampa elimu ya kutosha kwa namna ambavyo unasema haki zake ni zipi, anaweza akazitambua vipi, maana yake uelewa unamfungua mtu.
Mm.
Sisi tunaamini TAKUKURU, mwananchi ana haki ya kupata huduma bora anapoenda kwenye kituo cha afya.
Mm.
Mwananchi ana haki ya kuhudumiwa vizuri anapoenda mahakamani kufuata shauri lake, si ndio?
Ndio. Mm.
Popote pale anapoenda kwenye ofisi ya umma ana haki ya kupewa huduma inayostahiki kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria na miongozo mbalimbali inavyoongoza.
Mm.
Hiyo ni haki ya msingi ya mimi na wewe. Lakini kuna nyakati kwa kutokujua ama kwa kujua, mwananchi anaweza akatumia rushwa katika kuinunua haki. Ndio maana tunasema sisi kwenye maelezo yetu tumekuwa tukielimisha, tunasema rushwa ni adui wa haki, si ndio?
Wa haki. Mm.
Mm.
Haki ya mtu anayestahili inapokwa na kupewa mtu asiyestahili kwa sababu ya nini?
Stahili.
Ya rushwa. Kwa hiyo sisi tunaamini, yani kupitia maonyesho haya ni kuendelea kuongeza uelewa, kutoa elimu, kuifahamu dhana ya rushwa jinsi ilivyo na kujua utaratibu katika kuipata haki. Yaani maana yake, kwa mfano mwananchi ameenda kwenye kituo cha afya kuhudumiwa,
Mm.
Mm.
haki yake ni kwamba afuate utaratibu wa pale, si ndio?
Mm.
Mm.
Kwamba kama utaratibu unakutaka ukae kwenye foleni, fuata foleni. Umesikia? Kama malipo yanatakiwa kufanyika kwa mtaratibu wa control number, upewe control number ukafanye ukalipe, na sio kupindisha huo utaratibu.
Mm.
Ukishatoka nje na huo utaratibu, maana yake sasa unaanza kutengeneza mazingira ya rushwa. Aidha wewe ulienda kupata huduma au yule anayekuhudumia. Sawa?
Ndio.
Mm.
Kwa sisi tunaamini kabisa kikubwa zaidi ni kuendelea kuwaelimisha wananchi kujua zile procedure za katika kuipata huduma huduma, lakini katika kupata haki zao za msingi wanapoenda kwenye ofisi za umma. Kwa hiyo tunaamini tukisisitiza hapo na tukatoa elimu ya kutosha kwenye hilo eneo, itasaidia zaidi katika kuzuia hiyo mianya ya rushwa ambayo inatokea katika kupata haki zao za msingi.
Mm. Sasa ninyi TAKUKURU mnashirikianaje na wananchi katika kupambana na hizi rushwa?
Kushirikiana ni muhimu kama nilivyosema, sheria hii tunaisimamia, lakini sisi TAKUKURU peke yetu hatuwezi kufanikiwa kwa hali yoyote. Maanake wadau muhimu katika mapambano dhidi ya rushwa ni pamoja na wananchi. Lakini pia kama unavyoona pale kwenye maonyesho kuna ofisi nyingine mbalimbali ziko pale, taasisi mbalimbali nyingine.
Mm.
Maanake kuna wadau mbalimbali wa kushirikiana nao, lakini specific kwa huyu mwananchi tunaamini kabisa mwananchi ndiyo anayepata madhara ya moja kwa moja kwa kitendo cha rushwa kinachofanywa na mtumishi wa umma au kinachofanywa na watu ambao wanashindwa kuwajibika katika kusimamia sheria, inaweza kwenda kumwathiri huyu mwananchi. Au wewe mwananchi mwenyewe kwa kutokutambua akajihusisha na vitendo vya rushwa, maana yake anakwamisha kwenye kuipata haki yake. Kwa hiyo sisi tunaamini wananchi ni wadau muhimu sana, kwa maana ya kwamba tunaendelea kuwaelimisha na kuwaomba kuendelea kushirikiana na taasisi yetu kuhakikisha kwamba wanapoona vitendo vya rushwa vinafanyika waweze kuendelea kuchukua hatua kwa kutoa taarifa, lakini pia wao wenyewe wajiepushe na mazingira ya kuingia kwenye vitendo vya rushwa.
Mwananchi anapotaka kufika kwenye banda la TAKUKURU ambalo liko katika viwanja vya Kashaulili pale shule ya msingi, yaani hana cha ziada sana au cha nani, lakini cha msingi kwanza afike kwa ajili ya kupata hata elimu lakini pia akiwa na jambo ambalo labda lilikuwa ni kikwazo kuhusiana na masuala yanayohusu rushwa, lakini au yanayohusu mambo ya kisheria, basi anaweza kufika kwa ajili ya kuwasilisha jambo lake.
Mm.
Lakini hakuna vigezo.
Mm.
Watu wote, wananchi wote wanaruhusiwa kufika na bila kuwa na vigezo kwamba lazima awe na kigezo fulani.
Mm.
Ni kwamba hii wiki ya sheria inatoa fursa kwa wananchi, hasa wale ambao wana uwezo wa chini. Unajua swala lote linalohusu mambo ya kisheria lina gharama zake.
Mm.
Kwa hiyo kuna wananchi ambao wana kipato cha chini, kugharimia masuala yanayohusu sheria kwa kweli kwao ni jambo zito kidogo.
Mm.
Lina gharama. Sasa hii ni fursa pekee kwa wananchi ambao wana uwezo wa chini kuweza kufika na kupata ushauri bure bila gharama yoyote.
Hivyo tunawasisitiza wananchi wa Katavi, wanakatavi waweze kujitokeza kwa wingi kwenye viwanja vya Kashaulili ili waweze kupata elimu dhidi ya rushwa. Kwa kumalizia, nipende kuwakumbusha tu wananchi kuweza kutoa taarifa kama mwenzangu alivyosema dhidi ya vitendo vya rushwa, na taarifa hii sio lazima uweze kufika ofisini tu, unaweza ukapiga simu ambazo namba zetu ni bure kabisa, namba 113. Karibia sana.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.